يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان.
Anataka kwamba ikiwa tutazozana katika jambo turejeshe kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, na imeanza kwa amri ya ayyuhalladhina amanu, address maalum ya waumini. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili. Kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anatuonyesha kwamba sisi waumini tunaweza tukazozana katika mambo hii, lakini pia ametupa ufumbuzi kwamba vipi tufanye, turejeshe kwa Mwenyezi Mungu. Tukifanya hivyo itakuwa ndio ile intisamu iko watasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Natoa tahadhari kwa kumalizia. Tahadhari ya kwanza ambayo ni muhimu sana, naomba kwamba lugha ambazo wahadhiri wetu hapa ziwe za kistaarabu, lugha zao ziwe za kistaarabu, naomba sana hiyo. Halafu zisiwe lugha zile za kukufurishana hapa, wewe kafiri, wewe kafiri, ni hatari sana. Kama nilivyosema mwanzo, Abi Dharr anasema amemsikia Mtume annahu samia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu man daa rajulan bil kufri au qala adu Allah wa laysa kadhalika illa hala alayhi, yeyote ambaye atamwita mwenzake kafiri au akamwita adui wa Mwenyezi Mungu, kumbe sivyo kwa Mwenyezi Mungu, kumbe sivyo, ule ukafiri na uadui unamrejea kwake. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hilo. Ikiwa tutakutana hapa kwa nia kwamba na mimi niseme na mimi nani, hatuwezi kufikia mafanikio, lakini tujue kama katika nia ya kuelimishana ili kwamba tupate faida, turejee kwa Mwenyezi Mungu tukiwa radhi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Naona kwa machache haya nimalizie kwa kusema kwamba mdahalo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu wa kheri inshallah, na yale ambayo tulikuwa tunahisi kwamba hayatufaa basi nitakuja kuwasema tena ikiwa mwenzangu hakuwagusia. Hapa nimeorodhesha hapa mambo kama 9 ambayo tunataka tufuate sheria haya, lakini kwanza kabla hapo nimpishe mwenzangu kwenda pengine akagusia. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bahati nzuri ni kiongozi wa jumuiya nyingi sana, lakini hapa leo sikutumwa na jumuiya yote, ni mimi mwenyewe tu na Uislamu wangu na mimi. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi bilwafa, amma ba'd. Naitwa Muhiddin Ahmad, mzaliwa wa Pemba, lakini niko Unguja na hivi sasa niko masomoni Sudani. Nimekuja kwa likizo tu, kapata habari hii na mimi nimehudhuria. Kwa hiyo nimechaguliwa katika mdahalo huu kama ni mwenyekiti, na kwanza natoa shukurani nyingi sana kwa pande zote mbili kuwafikiana na kuweza kuhudhuria kwa wakati uliopangwa kwa ajili ya kuendeleza mdahalo huu. Pili, tunatoa shukurani kwa vyombo vya dola kuanzia sheha mpaka kufikia juu, na karibuni hivi tumezungumza na kamanda wa polisi wa eneo hili, akatutambulisha na wao ni Waislamu, kwa hiyo wamehudhuria hapa kupata na wao yale yatakayotoka pande zote mbili, lakini hawakutaka kuwatisha watu kwa kuvaa mavazi yao ambao huwa yanatisha, lakini wapo pamoja nasi kwa kuchunga usalama. Kwa hilo pia tunatoa shukurani kwa chombo cha dola hicho ambacho cha usalama kwa ajili ya mjadala wetu. Mimi nasaha zangu zinalingana na Sheikh Hamisi kwamba lengo la makutano haya ni kupata elimu kutoka katika sehemu zote mbili, za wale hili wanaosema halifai ili linafaa. Kwa hiyo zitatolewa dalili hapa ili kila mmoja akiondoka apate ilmu kafin ya kutumia kwa upande wake. Haina lazima katika kupata mjadala halafu labda wenyekiti labda mnaweza mkafikiria watasema huyu kapata 100, huyu kapata 50. Hilo halipo, sijui tumefahamiana. Wala maazimio ya kikao hichi itakuwa kila mmoja anasikia, anapoondoka ameelimika, habari zitakuwa ni huko huko tena mtaani. Lakini tunachokiomba utulivu, upole, Ule udugu wa Kiislamu ufanye kazi, hilo ndio litakuwa la msingi. Yoyote yule ambaye atakwenda kinyume na ule Uislamu wenyewe, huyo tena atakuwa baina yake na Mola wake. Mtume kasema, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bi' ba'dhin wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslim akhu almuslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu. Attaqwa hahuna. ويشير صلى الله عليه وسلم في صدر 3 مرات بحسب امرئ أن يحقر أخاه. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Maana ya hadithi hii, msigombane, msipeane migongo, msihusudiane, asitie mtu bei juu ya bei ya mwenziwe au asipose juu ya posa ya mwenziwe. Waislamu ni waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa ndugu. Kila Muislamu juu ya Muislamu ni haramu damu ya mwenziwe na heshima ya mwenziwe. Hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafafanua katika hadithi hii na nyinginezo. Na sisi tumekuwa Waislamu, palikuwa hapana Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aloanza, na ule uasisi wa Uislamu umeanzia Madina. Baada ya kufika Mtume Madina, alikuta Waislamu wanagombana na makabila mengine kama Bani Qainuqa, Bani Nadhir, Bani Quraidha. Na kule Mayahudi walikuweko pia hapo hapo Madina, Bani Nadhir, nini Waarabu na kusudia, au si na Khazraji. Kazi ya kwanza Mtume alikuwa akaifanya ni kujumuisha pande mbili hizi ziwe pamoja. Kwa hiyo vita vilivyokuwa vimedumu muda mrefu kavivunja, akajenga hakuna farka ya aina yoyote isipokuwa waweko Ansar na Muhajirina, basi pasiweko makundi mengineyo. Kwa hiyo hapa, ndugu Waislamu, tunaanza mjadala kwa ihsani zenu, na tunaomba kila mmoja amkumbuke mtume wake aliotoa nasaha hizi, bali na Mungu mwenyewe aliozungumza habari ya wa'tasimu bihablillahi jamia. Nafikiri limeeleweka hilo. Kwa hiyo tutaanza kwa utaratibu huo uliokuwa umetajwa. Kwanza mtangulizi upande wa Sunna wal Jamaa, lakini maarufu Ansari Sunna, huo utangulizi. Alafu atakuja mtangulizi kwa upande wa Sunna wal Jamaa Ahlul Qadiria. Baada hapo, alafu ndio itaanza maudhui ya kwanza, watalengwa hawa, madamu walianza hawa, tutakwenda hivyo hivyo mpaka tumalize mjadala wetu. Likitokezea jambo lolote katikati, wenye viti tuna haki kuingilia, kusimamisha kwanza, kutoa miongozo, halafu tunaendelea tena. Lakini kila mmoja akapangiwa wakati wake wa kuzungumza. Yule mzungumzaji wa kwanza atakuwa na dakika 30 na yule wa pili 30 hizi za utangulizi. Halafu baadaye tukianza maudhui, mtangulizi wa kwanza ataanza kwa dakika 30, halafu anakuja kwa upande wa pili dakika 30, inarejea tena kwa upande huku 15, inakwenda tena huku 15, inakwenda huku 15, inakwenda huku 15. Itakuwa hawa wamepata saa moja na hawa wamepata saa moja. Kwa maana hiyo imemaliza hapo habari ya hii maudhui ya kwanza. Pametolewa pia masuala matatu kwa wahadhiri wa upande wa huku na masuala matatu upande huu huku. Hayo tutakuwa sisi tunachunga nidhamu. Yakimaliza hayo masuala ndipo tutakuwa tunaingia katika maudhui ya pili au mada ya pili. Kwa hayo ningemuomba mwenzangu kama hana la ziada tuanze kumkaribisha moja kwa moja mtangulizi kwa upande wa Sunna wal Jamaa, Ansari Sunna.
Tustahamiliane. Wakati mwingine watu wanaweza kaleta jambo lilokuwa ambalo sisi tutasimama kwenye viti, lakini kustahamiliana hivi, halafu kujenga dhana nzuri na vile vile kuheshimiana. Sharti la pili, tunapenda kwamba tuepuke lugha za kejeli, matusi na mfano haya. Wengine tunaomba kile jamani, tunaomba tunyamaze. Basi hakuna ubaya, lakini itakuwa kuna ubaya akizidisha dakika 30. Akizidisha dakika tumgongee sisi. Na hapa vile vile napenda Maswali tunaomba kwamba waingie ndani ya mada ya swali, wasitokatoka nje ya mada ya swali, itakuwa hatumruhusu swali kama hilo.
Waulizaji
Halafu pia sitakatoa muhadhara, muulizaji akaanza tena na kitabu cha kizima, unauliza ndani ya swali, swali ambalo linafahamika, unajibiwa vile vile.
Ndugu zangu Waislamu, tumewasikia viongozi wetu watakaoongoza shughuli hii. Kwa hivyo mimi sitayarudia yale ambayo wameyasema wao. Inshallah mimi nitaongezea ambayo yanahusiana na mjadala wetu.
Afwan, anza kutaja jina lako kwanza na unapotoka.
Naam, jina langu ninaitwa Fumu Kombo Fumu, ni mzaliwa wa Mwambe. Ndugu zangu Waislamu, tumekubaliana kwamba tutazingatia hoja nne au marejeo manne au dalili nne au masadiri manne ambayo ni kitabu cha Allah, nayo ni Qur'ani, halafu ni sunna za Mtume, yani hadithi zake sallallahu alaihi wasallama, halafu tutakwenda katika ijma', halafu kiasi. Hizi ndizo ambazo tulikubaliana ndugu zangu Waislamu, na kwa bahati mbaya viongozi wetu walisahau kuzitaja hizi. Kwa hiyo nimeona nianze hapa. Ndugu zangu Waislamu, kitabu cha Allah kina matumizi yake. Kusoma na kujua tafsiri sio kwamba itapatikana matumizi sahihi. Tafsiri na matumizi sahihi na tofauti, na mifano ipo. Kwa sababu ya muda nataka nihifadhi muda, sitoe mifano hapa. Na vivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, ijma ina masharti yake na nguzo zake. Kwa hivyo ikitelezwa nguzo hizo, masharti hayo, ijma hiyo haiwi ijma, itakuwa imeitwa ijma lakini sio. Pia kiasi ambayo ni hoja ya nne ya mwisho, hii vile vile inakuwa na masharti na nguzo zake. Zikikosekana basi kiasi hicho huwa chaning'inia, hakina thamani yoyote, hata kama kimeandikwa katika vitabu vingapi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu kitabullahi wa sunnati. Mtume anasema nimekuachieni mambo ambayo kama mtashikamana nayo basi hamtapotea, na mambo hayo anasema ni kitabu cha Allah na sunna yake. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi amesimulia Imamu Malik na Imamu Al-Hakim na wengineo, na wataalamu wanasema hadithi ni sahihi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomea kitabu cha Allah ambacho kimetuelekeza katika mambo kama haya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema qul, anawaambia mtume wake kwamba sema, ewe Muhammad, hadha sirati mustaqima, hii ndiyo njia yangu iliyo sawa sawa, haina ukombo, fattabi'uhu, ifuateni. Sasa mtume asingekuwa fasaha aseme hii ndiyo njia yangu iliyo sawa, halafu asifafanue, asielekeze, asingekuwa muballigh. Na Allah amesema kwa hakika Muhammad umefikisha. Kwa hivyo njia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua, akaielekeza, akaichambua, akaonyesha mipaka na akaonyesha kwamba watu wasivuke mipaka hiyo. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vijia vingi, hivi vitakuepusheni na njia yake, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa Mtume anahadhirisha, dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, na kwa hilo Allah anakuhusieni ili mpate kumwogopa. Suratul An'am aya ya 113. Ndugu zangu Waislamu, naja katika hoja niliyoiacha ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua katabatul wahyi, waandishi wa wahyi zama zake, kila aya inaandikwa, na Mtume alikuwa hamfundishi sahaba yoyote mmoja aya moja. Utaratibu wake ni kufundisha wengi aya moja moja. Ndio maana kila aya imesimuliwa na masahaba wengi.
Ama hadithi Mtume alikuwa anamfundisha sahaba moja mmoja, inatuonyesha wazi akuwa kwenye safari, wamepanda wanyama na mwingineo. Mtume kafa, hakukuwa na kitabu kimoja cha hadithi ambacho kimeandikwa. Kwa hivyo kila sahaba alihifadhi na akajiandikia mwenyewe. Lakini pia ni kwamba makhalifa wote wanne walimalizika, hakuna kitabu fulani ambacho chajulikana kwamba hichi ni marejeo kilichokusanya hadithi, ila ni vitabu vya masahaba ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo vimesimuliwa na historia. Kwa hivyo haikuwa uandishi rasmi wa dola la Kiislamu. Suala hilo lilikuja tokea katika zama za Umar bin Abdul Aziz. Hapa akatoa amri rasmi kuandikwa sunna. Ndugu zangu Waislamu, sitaki niende mbele, nitaka nirudi nyuma. Katika hali hii, taarifa alizozitoa Mtume ziliingiliwa na mambo, na kuanzia wakati wa kutawala Ali bin Abi Talib palizuka makundi mawili, Shia na Khawarij. Shia walikamata bendera ya kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila siku zikienda mbele ikawa Mtume anasingiziwa. Hapa ikaonekana kwamba hadithi kuna haja ya kufuatiliwa, uongo uwekwe mbali na ukweli uwekwe mbali. Wataalamu waliweka utaratibu, umeelezwa katika vitabu tofauti vingi tu, kuanzia zama hizo ilipotolewa amri ya dola la Kiislamu hadi karne za karibuni. Ndugu zangu Waislamu, lakini inaonekana kwamba Uislamu umetoa kibali kuchunguza habari kama ni sahihi au si sahihi, na ndio maana wanachuoni wakafanya kazi hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia haya katika kitabu chake ambacho kinatufahamisha hivyo katika Suratul Hujurat aya 6. Sitaki nisome aya hii, watu warejee. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun mpaka mwisho. Tafsiri zote za Ahli Sunna zote zimeashiria hasa katika madhehebu ya Imam Shafi'i, tafsiri ya Razi, Fakhr Razi, tafsiri ya Ibn Kathiri na nyinginezo, kwamba hii aya inaashiria kufuatiwa habari, na kwa hivyo wanachuoni wameitumia katika kufuatia habari kwamba ni sahihi au si sahihi. Kwa hivyo kitabu cha Allah kimetuonyesha hivyo. Zipo aya nyingi, nataka niwahi muda huu, lakini tuje wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambako kulikuwa hakujawekwa zile taratibu za kufuatia habari. Hapa ambaye ni khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipata tetesi, na anasema aliwakutia watu msikitini, anaingia msikitini wanasema Mtume kawaacha wakewe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema ngoja nifuatie habari. Akaenda kumuuliza Mtume, nasikia umewacha wakeo kweli? Mtume akasema mimi sijaacha. Karudi msikitini Umar ibn al-Khattab akawaambia watu Mtume hajaacha. Basi ndugu Waislamu, hapa nataka tuone sambamba. Wakati wa Mtume uhai wake imetokea hadithi dhaifu ya uongo, asingiziwa Mtume. Waliomsingizia Mtume nani? Watu wanajiita kwamba wao ni maswahaba, wanajiita kwamba ni maswahaba, na Qur'ani imewazungumza fi darki asfal minan nar, lakini walionekana wanatushahadia shahada la ilaha illa Allah, wanaswali nyuma ya Mtume, wamekwenda jihadi, walimsingizia Mtume. Hii hadithi inafahamisha hivyo. Kwa hivyo ufuatiliaji huu ukabainisha kwamba kumbe kuna hadithi sahihi na dhaifu. Hadithi dhaifu au ya uongo sio maana Mtume kasema uongo. Ukiambiwa hadithi dhaifu haikuthibiti kwamba Mtume kasema au kafanya. Ukiambiwa hadithi maudhuu maana yake ni uongo, imethibiti kwamba huyu aliyesema hivi ni muongo. Mtume kalikubali hili, hakumkemea Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo maswahaba na waliokuja baadaye wamechukua ushahidi kwamba kitendo cha kuzigawa hadithi sahihi, dhaifu, maudhu kipo. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ninayoisema ni kubwa, iko katika Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari hii rejea katika babu al-ghurfati wal-uliyya, katika mlango huu, na ni hadithi ya 2468. Narejea hadithi ya 2468 ndefu. Kwa hivyo kitendo cha kuchunguza maneno ya Mtume kama ni kweli au si kweli, na kuweza kugaiwa hii ni ya kweli, hii ya uongo, Kalikubali Mtume kwa kitendo cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Lakini aya nyingine nimesema zipo aya nyingi, nataka nichukue kulingana na muda. Kisa cha Mama Aisha kuzuliwa zinaa kinatosha suala la kufuatilia habari. Kwa hivyo nalo limethibiti kwa upande huo. Ndugu zangu Waislamu, zipo hadithi nyingine ambazo zimetokea wakati wa makhalifa. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, khalifa wa kwanza, aliendewa na sahaba Al-Mughira kumwambia kwamba bibi alirithishwa na Mtume sudus. Abubakar Siddiq aliacha hadithi ile, akamwambia utaniletea wenzao watakaothibitisha. Abubakar Siddiq anafuatia kwamba hadithi ni ya kweli au si ya kweli, pamoja na kwamba masahaba kwamba ni maadilifu. Ndugu zangu Waislamu, alipoleta wenziwe Abubakar Siddiq akaitumia hadithi. Tunakuja katika Umar bin Khattab, sahaba Abu Musa al-Ash'ari anagonga kwa Umar mara tatu, hajakaribishwa, anarudi. Umar anamwambia kwamba kwa nini umerudi? Anamwambia kwa sababu nimesikia Mtume akisema ukihodisha mara tatu hujakaribishwa urudi. Akamwambia utaniletea watu watakao kukalia ushahidi. Kawaleta. Umar akamwambia sikiliza, usidhanie mimi nakutuhumu uongo. Sitaki watu an yatakawala ala rasulillah, watu wasikae tu wakamsemea semea Mtume. Haya ambayo yamethibiti wakati wa Mtume akatoa kibali kwa Omari kwamba hadithi sahihi na dhaifu zitakuwepo, lakini ikathibiti zama za makhalifa kwamba hadithi sahihi na dhaifu zitakuwepo, na pamoja na aya niliyosoma na ambazo sikuzisoma ndizo walizozitumia wataalamu. Kitendo cha hadithi sahihi na dhaifu maudhu kipo. Anayepinga masuala kama haya, ndugu zangu Waislamu, maana yake kateleza, kateleza, kwa sababu Allah anasema ma atakum ar-rasulu fakhdhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Hili tumeletewa na Mtume kuzigawa hadithi. Hadithi zitagawika wenyewe, sio wazigawa wewe. Kwa hali hadithi yagawika wenyewe. Mtume ametoa kibali, Qur'ani imeashiria hayo, tafsiri za Ahli Sunna zinasema hivyo katika aya aliyosoma na nyinginezo ambazo sikuzisoma. Kwa hivyo kitendo cha mgao wa hadithi uliopo umethibiti kwa Mtume, umethibiti katika kitabu cha Allah, umethibiti kwa makhalifa wanne, imethibiti kwa masahaba wote, kwa sababu kisa cha Abubakar Siddiq na Umari hakuna kitabu kinachothibitisha kuna sahaba mmoja alipinga. Maana yake ni ijmaa sukuti ya masahaba. Hataki kuzungumza ijmaa yenye uzito na nini, lakini tunasema ni ijmaa sukuti ya masahaba. Anasema taalamu, kitendo cha kupinga ijmaa pia ni kuteleza, kwa sababu anasema kwamba yule ambaye atampinga Allah na mtume wake, wayattabi'a ghaira sabili almu'minin, akafuata njia ambayo sio waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea, wanuslihi jahannama, halafu tumtie ndani ya moto wa jahannam, wasaat masira, na kwamba huyu amefikia mahala pabaya. Kwa hivyo kitendo cha kupinga ijmaa inakuwa ni makosa. Wataalamu akiwa Imam Shafi'i wanasema hii aya inaashiria kwamba sabila almu'minina ijmaa. Ndugu zangu Waislamu, hivi hali ilivyokuja, kwa hivyo kuanzia wakati wa tabiina uongo ukawa mwingi, watu hawajali kwa sababu mtume hakumuona na wengineo masahaba amekutia wachache. Sasa zama za tabiina masahaba anatoweka zaidi, uongo ukawa unaongezeka. Baada ya hapo ukawa unaongezeka zaidi. Ndio maana wanatuoni kutumia dalili hizi wakaweka utaratibu ambao umeruhusiwa kwamba kutakuwa hadithi sahihi, dhaifu na maudhui. Taka ndeje hadithi sahihi si rai ya mtu, baada ya kuthibiti sahihi ndo sahihi. Wala si mtume alikuwa anasema mimi sasa nasema hadithi sahihi. Mtume hana alichokuwa anasema kwa sahihi hata wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila alichosema mtume sahihi. Udhaifu unapatikana kwa hawa wasimulizi, mmoja wapo akija kuwa na kasoro. Ndugu zangu Waislamu, katika Ahli Sunna wal Jamaa kwa ukweli kuna wanachuoni ambao wameandika vitabu vya hadithi, elimu hii ya musalah hadithi. Katika hao wa kwanza ni Imamu Shafi'i rahimahullah, kitabu chake chenye mchanganyiko kinaitwa Ar-Risala, ambacho kina hadithi, ni kitabu cha usuli na musalah hadithi, mambo mawili yamechanganywa pamoja katika kutaka kuyathibitisha hayo. Kwa hivyo vikaja vitabu vingi, na hapa nitawataja hawa mashafiia. Yuko Muhammad bin Abdurrahman bin Muhammad As-Sakhawi, huyu wa karibuni tu, lakini yuko Ibn Hajar, huyu mbali kidogo.
Kuna Imamu Muslim ambaye takriban hakuegemea sana kwenye madhehebu fulani, wa zamani sana, zama za Imamu Ahmad. Halafu kuna mwingine Abu Suleiman Ahmad bin Muhammad, huyu faqihu Shafi'i, huyu mwanamtaalamu katika madhehebu ya Imamu Shafi'i, huyu naye ana kitabu chake. Hivi vitabu ilikuwa ni vitaji muda mruhusu. Mwingine Abu Zara. Abu Zara ni katika wataalamu waliobobea katika madhehebu ya Imam Shafi'i. Aliwahi kuwa kadhi mkuu Misri, akahamishwa dola la Kiislamu akapelekwa Sham, na huko akawa kadhi, akafa huko huko. Huyu ana kitabu chake cha Musalah al-Hadith katika masuala haya. Na wengine ambaye vile vile ni Shafi'i, Abu Amri huwa Uthman bin Abdurrahman al-maarufu Ibn Salah, huyu ni Mwiraki huyu, naye vile vile ana kitabu chake cha Musalah al-Hadith kinachoonyesha kuna hadithi sahihi na hadithi dhaifu. Na mwingine anakuwa Abdurrahim bin al-Husayn al-Shafi'i al-Hafidh al-Iraqi, huyu Iraqi vile vile, na huyu ana kitabu chake ambacho ni sharhi ya Chahi ibn Salah. Wote hawa nimeandika umri wao, kazaliwa mwaka gani, kaishi mwaka gani, nafukuza muda. Ndugu zangu Waislamu, al-Imam an-Nawawi Shafi'i, huyu ni Msiria huyu, Damashqi, na huyu naye ana kitabu chake cha hadithi. Na mwingine ndugu zangu Waislamu ni Abdurrahman bin Kamal As-Suyuti, huyu wa karibuni huyu, Misri huyu, naye ana kitabu chake vile vile. Ndugu zangu Waislamu, inatosha kuonyesha kama sisi ni Shafiia, kitendo cha mgao wa hadithi kipo ndani ya Shafiia, lakini ndani ya Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu ncha nne kubwa ndizo za Ahli Sunna wal Jamaa: Shafiia, Hanabila, Malikia na Hanafia. Hawa wote wanakubali hawa. Mimi kwa sababu nimeona sisi huko Zanzibar tunaegemea sana Shafiia, nikadondoa wataalamu wa Shafiia. Ndugu zangu Waislamu, hii ndivyo hali ilivyokuwa kwamba kitendo cha kugawa hadithi kipo katika Uislamu. Na kwa hivyo sasa nilichokuwa nataka kukumbusha mimi hoja hii ya hadithi hii, dalili ya hadithi hii, tutazingatia maelekezo ya Mtume kwamba imesihi au haikusihi, sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume maelekezo yake kwamba mtaalamu wa hadithi yule aliyepata habari aifuatia, akigundua uongo kama alivyofanya Umar bin Khattab uhai wa Mtume, maana hiyo ya uongo au hiyo dhaifu. Huyu ni miongoni mwa utaratibu alioweka Mtume. Kwa hivyo katika pande zetu hizi, ikitokea upande wote kutumia hadithi dhaifu, maana yake hapa itakuwa lazima turejee utaratibu wa Mtume. Kutumia hadithi maudhui ya uongo, itabidi turejee hadithi ya Mtume. Lakini itatubidi tuzingatie utaratibu wa maswahaba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema as-sabiquna al-awwalun, wale mwanzo wale waliotangulia mwanzo wale. Nani? Qur'ani ni tafsiri wenyewe, minal muhajirina wal ansar, wazao wa Maka waliohama kwenda Madina, wazaliwa Madina waliomnusuru Mtume, walladhina tabauhum, na waliowafuata hao, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah kawaridhia hao na wao wamemridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na amewaandalia pepo inayopita mito. Ndugu zangu Waislamu, utaratibu wa answari, wale answari masahaba wa Mtume ndio naokusudia mie, wasahaba Madina, utaratibu wa muhajirina ikiwemo Abubakar Siddiq na Umar ibn Khattab, ugao wa hadithi baada ya kuthibiti upo. Baada ya kuthibiti kwamba hii sahihi itaitwa sahihi, baada ya kuthibiti kwamba hii dhaifu itaitwa dhaifu. Sasa sisi tunaomba kwamba sote pande mbili, na saha zangu, tujiweke ndani ya radhi za Allah, tuwafuate hawa, kwa sababu Allah anasema walladhina tabauhu biihsan. Huu ni wema kwa sababu una ushahidi, na wema ni ule ambao una ushahidi wa kitabu na sunna. Kwa hivyo mgao wa hadithi una ushahidi katika kitabu na sunna. Kwa hivyo tuwafuate hawa. Sidhani kwamba kuna mtu atasema makhalifa hawa na wenzao walipokubali maelekezo ya Mtume kwa Abubakar Siddiq, kwa Umar bin Khattab, kwamba ile taarifa ya uongo na Abubakar Siddiq akatangaza, nani Umar akatangaza kwamba ya uongo, kwamba hivi sivyo, kwamba hivi si katika ihsani. Sidhani kwamba kuna Muislamu atasema. Kwa hivyo mimi imani yangu sote tukubali ni ihsani. Kwa hivyo tujiweke chini ya kivuli cha ihsani, Maana yake tuwafuate hawa tupate radhi za Allah, na hasa katika kikao hichi, ili tupate radhi za Allah. Basi hadithi ambayo wataalamu wameonyesha ni dhaifu, maudhu, hiyo isifanyiwe mjadala, kwa sababu sisi sote leo twaiga tu wataalamu, na Allah ndiye anavyosema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na ahlu dhikri hapa hiyo asli, alibratu lilumumi la likhususi sabab, acha asli. Lakini tunakuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni maswahaba. Haiwezekani kwamba sisi tuwe ndio ahlu dhikri kuliko maswahaba, tabiina na tabi tabiina. Kwa hivyo hawa tuwaulize hawa. Ndio maana Mtume akasema kwamba khairul quruni karni, karne iliyo bora ni yangu, aliyoishia na maswahaba. Thumma alladhina yalunahu, halafu ni wale wanaofuata hao. Hapa takuwa pana mchanganyiko maswahaba na tabiina. Thumma alladhina yalunahu, patakuwa pana mchanganyiko tabiina tabi tabiina. Kitabu cha Allah, kumpenda Mtume zaidi kuliko sisi haiwezi kutokea, na siamini kwamba Muislamu anaamini yeye anampenda Mtume zaidi kuliko sahaba. Bila shaka tukubaliana kwa maswahaba wanampenda Mtume zaidi kuliko sisi. Kama wanampenda Mtume zaidi, walipenda kuzihami hadithi za Mtume zaidi. Kwa hivyo utaratibu waliotumia ulikuwa ni utaratibu wa kuzihami hadithi za Mtume, walipenda kuhami kitabu cha Allah zaidi. Kwa hivyo miongozo ya tafsiri inayotoka hapo itakuwa hii ni muhimu ya msingi, na haya ameashiria mtaalamu katika madhehebu ya Imamu Shafi'i Ibn Kathir. Ibn Kathir ambaye ni Msiria vile vile, ana kitabu chake kinaitwa Tafsiri al-Quran al-Azim. Mwanzo ukifungua kule anakwambia utaratibu wa tafsiri huu, na amejenga hoja, sio kwamba kaubuni ule tafsiri, ule utaratibu wa tafsiri. Kwa hiyo maana yake inatubidi turejee pale ili na sisi tuwe miongoni mwao, kwa sababu Mtume anasema baadaye watu watagawanyika makundi ya peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya man kana ala ma ana alaihi wa ashabi, kundi hilo ila yaumil qiyama. Sio kwamba kitakuja zamani lipewe kibali kundi lende lingine, ila yaumil qiyama ni kundi ambalo litakuwa na hali nilionayo mimi na masahaba wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hii hadithi imesimuliwa na Abu Daudi na vile vile imesimuliwa na Tirmidhi, na wataalamu wanasema kwamba hadithi hasanun sahih katika usemi wa Tirmidhi mwenyewe huu. Ana njia yake ya kusema hasanun sahih, kachanganya mawili pamoja. Ndugu zangu Waislamu, ili tuwe tumenusurika, ili tuwe katika usalama, basi tuitafute hali aliyokuwa nayo Mtume na masahaba. Nimesema mwanzo hali ya Mtume na masahaba wenyewe, kisa cha Umar katika kuthibitisha hadithi ikathibiti dhaifu. Hii inatakikana Waislamu tuipokee, tuikubali. Lakini tukija masahaba wenyewe, imethibiti kwa Umar ibn Khattab, imethibiti kwa Abubakar Siddiq. Halafu wataalamu wetu katika madhehebu ya Imamu Shafi'i wakayafanyia kazi haya. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli mimi nisingependa kwamba nende sana, pamoja na kwamba dakika ninazo, kwa sababu inaonekana kwamba waendeshaji hao yani naambia nyamaze, lakini singependa nende sana. Lakini nakumbuka kwamba tulisema kwamba ikiwa upande mmoja dakika zimebakia anaweza akaingia mwingine. Sasa hili sijui kama wa viongozi watalikubali au hatalikubali.
Zimebakia dakika 6.
Kama wamelikubali hili wanalikumbuka, basi inaweza kufanya.
Katika
Yale sitayatoa mie, yatatolewa baadaye, kwa sababu mimi na kazi nyingine ya kufanya. Nadhani tupo hapa, alhamdulillah, tutasikia hilo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, inna sa'yakum la shatta. Tunatofautiana sisi, ibada zetu, mambo zetu, nini, tunatofautiana sana, sio sote tunakwenda namna moja. Huyu anafanya hichi kingi, huyu anafanya hichi kingi, yule anazidisha hapa, yule anazidisha hapa, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja ana wepesi wake. Sasa kama hivyo ndivyo, kila mmoja ana ibada, ana uhodari wake. Huyu kashika hivi, huyu kapokea hivi kwa mashaka zake. Kwa hivyo tunatofautiana hizi njia, na katika pahala ambapo panatukusanya Waislamu wote duniani ni katika hija, na kule ndio hasa zile tofauti zetu zinathibiti zaidi.
Na kwa kutoa amri kule Mwenyezi Mungu, ina maana amri ile inatuhusu sote kila pahala. Mungu amesema kwa ufupi, sehemu tu ile ninayotaka katika Qur'ani, la jidala fil hajj, hakuna mjadala katika hija. Kila mmoja anafanya vile alivyopokea kwa mashehe zake, hakuna suala la kujibizana, seuze tena kuja kutukanana. Hilo ndo kabisa katika Uislamu ni jambo baya sana. Sasa swala, kwa nini sisi tuko hapa tunajadiliana? Kwa nini sisi tumetoka Unguja kuja hapa kujadiliana wakati tunafahamu? Kwa mfano Sheikh Hamisi mmoja mwenyekiti mwenza huko, yeye anatoka Kikwajuni. Haya, niliyatarajia haya. Bwana, naomba ukisitize kwanza muda wangu mpaka hili lirudi. Tatizo moja kubwa lililosababisha haya ni kwamba sasa hivi tumefika pahala pabaya hapa Mwambe, na msemaji aliyekwisha kumaliza sasa hivi ndio hasa mhusika mkuu. Tuna kanda zake ambazo wametukana vibaya sana, ni matusi ya nguoni. Maana mbali na kuelezwa na wazee, lakini badala ya kuwa anahubiri dini inakuwa ni matusi moja kwa moja kwa Mwambe. Wazee wengi sana hilo tumekuwa tukiletewa habari na kuletewa habari na kuletewa habari mara nyingi tukinyamaza. Mwisho ikafika kiongozi vile vile mmoja mwenzake akafika hadi ya kumtukana vile vile matusi ya nguoni shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Nasr bin Abdallah Al-Qadiri. Tukasema hii ndo dini, ndo ibada, ndo nini, ndo unafundisha watu kuabudu na unafanya nini hapa? Na ikafika mambo mengi yakaenda, kesi zikaenda nyingi, mpaka ikakwenda kesi kwa kadhi. Kuna lugha ya kuteka misikiti inatumika huku, wenzetu wana lugha tumeuteka msikiti ule, ambayo ni lugha ngeni. Kama kuna bid'a mbaya, basi hiyo ni bid'a mbaya sana kuliko zote. Msikiti wa pale pale palipokaa Kengeja ulitekwa ule na watu, kesi zikaenda kubwa mpaka kwa kadhi, na barua tumeoneshwa, kadhi akaandika ile barua na kuwashutumu watu wamekuwagawa Waislamu katika eneo hili la Kengeja, wakatolewa pale kwa amri ya kadhi kwa sababu wanawagawa Waislamu. Hii jambo la kugawa Waislamu ni maasi makubwa sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu amemwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumwambia yeye, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, wewe Muhammad, laiti utachukua mali zote za dunia zote uzitoe, basi hutaweza kukusanya nyoyo za Waislamu, za watu wawili, za watu wote. Walakinna Allaha allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu amezikusanya nyoyo zao, wamekuwa wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna maasi mabaya kama kufarakanisha watu, na hiyo iko kwa maandishi, kwa dalili ya kadhi, maandishi kabisa iko, tumeonyeshwa. Kadhi kathibiti kwa maandishi, na ndio maana akawatoa watu msikiti wa Kengeja waliosema wamekwenda kuteka ule msikiti ambao sisi tumefikia sasa hivi. Na kuanzia walipotolewa hapo hawajaenda hata kusali hata siku moja. Kumbe walikuwa wanaendea utekaji wa misikiti, si kusali. Sasa unaona kwamba hii dini inatafsiriwa ndivyo sivyo vibaya mno katika eneo hili. Tukaona kuna haja ya kuwaokoa hawa ndugu zetu, kuwaokoa kwanza kutokana na matusi ya kila siku, tukawa wakitukana watu, badala ya kuamrisha dini na kuamrisha watu wafanye ibada kama Mungu alivyotuumba kwa ajili ya kufanya ibada. Wao kazi yao ni kutukana watu na kuwaita makafiri na nini. Nimeshukuru mwenyekiti aliposema pale watu wasitane makafiri. Yale mawaidha nadhani wenzetu wa Mwambe na Kengeja wameyasikia na wataacha kuanzia leo hapa. Inshallah tutasikia tena mambo hayo. Watu wote wa Kengeja wamechoka taabani kwa kutukanwa. Watu hawajui kuamrisha watu ibada, kufundisha watu ibada. Inasikitisha. Kwa mara kwanza ukimsema tu Muislamu ni maasi makubwa. Sitaki kuzungumzia hilo. Seuze ukimtukana Muislamu, na hilo vile vile lina hadithi zake, sitaki kulizungumzia hapa kwa sababu wengi tunaelewa. Na hapa ni kawaida yao utukanaji. Na kanda tumeletewa mpaka tukasema hivi tena. Kwa lipi? Katika dini tunatakiwa tuwe tunaamrishana mema na kukatazana mabaya.
Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu ya kuwaokoa hawa ndugu zetu, kama Mungu alivyotuambia ndani ya Qur'ani, qu anfusakum wa ahlikum nara, kwa sababu wanachungulia shimo la moto kwa kukaa wakisema watu misikitini, kwa kukaa wakitukana watu, kwa kukaa wakifarakanisha watu badala ya kuunganisha Waislamu. Tena hasa katika nchi ambayo Waislamu wote, sio Zanzibar peke yake, Afrika Mashariki nzima, Waislamu walikuwa kitu kimoja chini ya kiongozi mmoja, mpaka Waingereza wakaona maya jambo hilo, wakafika kusema if one pipes in Zanzibar they dance at the lakes. Wakati yule kiongozi wa Waislamu Afrika Mashariki Habib Ahmad bin Sumait alikuwa yuko Zanzibar, asema yule bwana akilisema mpaka maziwa makuu Kagera kule, lugha ndio hiyo, amri ni moja. Kwa hivyo Mwingereza hakuweza kufanikiwa kuchezea Uislamu, haiwezekani, kwa sababu alikuwa kitu kimoja. Leo mifarikiano imekuwa ni mikubwa sana. Kwa hivyo tumekuja hapa ili kuleta mafahamiano, tufahamiane na tuondoshe kufarikiana na kuwapa nasiha hao wenzetu waache kutukana tukana ovyo humo. Kama hawana jambo la kheri la kuamrisha watu, basi bora wanyamaze, watafanikiwa. Sasa katika kufanya hili, haya walikuwa wanayafanya wao, wanayafanya kwa sura ya kuwa wanafanya dawa, wanalingania dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu ina masharti yake kulinganiwa, na sharti kubwa la mlinganiaji wa dini ya Mwenyezi Mungu ni lazima mtu huyo awe na idhini ya kulingania. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, nafuata utaratibu ule aliyokueleza mwenzangu, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, kwamba Mtume Muhammad analingania dini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yeye akawapa idhini masahaba zake kulingania dini, na masahaba wamewapa idhini wale wengine. Kila mmoja wanatumia idhini ile ile aliyokusha kutoa Mwenyezi Mungu. Wengine vijana hupita misikitini humu wakasema wao wanataka kulingania dini na wanatumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya. Nini maana yake balighu anni walau aya? Unaweza ukatoka sokoni huko hujulikani ukasema mimi nakuja nataka kuhutubia hapa msikitini, ambapo kama ndio mengi yanafanyika sasa hivi. La, sivyo Mtume aliposema fikisha kila aya. Kasema balighu anni, yani balighu ani nabii sallallahu alaihi wasallam walau aya. Kile unachokifikisha kitokane na Mtume, kiwe kimetoka kwa Mtume, kimepita kwa sahaba, kikateremka mpaka kufika hapa. Kwa hivyo ili ulinganie dini na ili usimame hapa leo tunaposimama hapa, unahitaji uwe na idhini. Hiyo ndio Qur'ani kuifuata. Kwa hivyo haya aliyozungumza ndugu yangu hapo wa mwanzo hapa sasa hivi, kabla ya kuangalia, tutahitaji wao wathibitishe kama wana idhini iliyotoka ile original kutoka kwa Mungu, Jibril alayhi salam, kupita kwa Mtume, kupita kwa masahaba zake. Kwa sababu mtu asiyekuwa na idhini atakuwa anasoma maneno ya kihuni, huyu hana na maana. Ili upewe idhini unahitaji uwe na adabu na suluki, na sifa ya mtu asiyekuwa na idhini ndio anakuwa mtukanaji. Sisi tuna idhini imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapita kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, kaja kwa Sayyidina Hasan al-Basri, Habib al-Ajami, Daud at-Tai, Maruf al-Karkhi, Sirri Saqti, Junaid al-Baghdadi, Abdul Wahid al-Tamimi, Abdul Faraj al-Tarsusi, Abdul Hasan al-Haikari, Abdul Hasan Abi Said al-Mubarak al-Makhzumi, Said Abdul Qadir, Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, imekuja mpaka Sayyidina Mustafa Salmani, imekuja mpaka Sheikh Awais bin Ahmad al-Qadiriya, ikapita kwa Said Umar Kulataini, ikapita kwa Sheikh Abdullah bin Ahmad, ikaja kwa Sheikh Muhammad bin Nasr radiyallahu anhu. Hiyo idhini yeye ametupa sisi idhini ya kuhutubia dini. Wenzetu tunataka wataje idhini yao inayorudi kwa Mtume, wana idhini ya kusimama hapa wakisema kama hivi nilivyosema sisi yetu. Hilo la kwanza. Wengineo watakuwa wanadanganya watu, fuate aya, fuate hadithi, fuate nini, wewe unazifuata? Hilo ndo swali. Kama huzifuati, usidanganye Waislamu mkapoteza watu hapa, mkawa mnagombanisha watu na kufarakanisha watu. Kwa hivyo kwanza sisi tuna sanadi hiyo kamili. La pili, mwenyekiti alisema, na naomba hilo hapa, tumekutana kwa jina la Uislamu Kama Waislamu iwe tunakuja hapa kutafuta haki, na haki kwanza sisi wenyewe tujikubalishe kama sisi tutakuwa tunapata haki moja kwa moja. Ikithi tunayoyasema yawe tunayoyaamini, sio kwamba tunabisha kwa sababu ya ubishi tu, kwa madhumuni ya ubishi tu basi. La, hilo sio lililotutoa Unguja tukaacha kazi tukaja hapa, la sivyo. Kwa hivyo inapothibiti haki, sote hapa kwanza tule kiapo kwamba tutaifuata hiyo haki. Na mimi naanza kushika msahafu huu, tunakula kiapo, na nataka na wenzangu wafanye hivyo hivyo, kwamba tumekuja hapa kilillahi taala kwa sababu ya kuja kusema yale ambayo tunayaamini ni haki katika dini ya Kiislamu. Tunachukua kiapo ya Rabbil Alamina, hapa tumekuja kwa ajili hiyo tu, si kwa ajili nyingine. Hatujaja kwa sababu ya ubishi wa kijinga, tumekuja kwa sababu ya kusimamisha haki na kurudisha mafahamiano na umoja wa Kiislamu. Itakapokuwa yoyote katika sisi haki ikathibiti hajaifuata, tunakuomba ya Rabbil Alamina uchukue hatua juu ya mtu huyo. Nitaweka msahafu na naomba na wenzetu washike msahafu waseme kama haki itakapothibiti hapa katika mazungumzo ya leo wataifuata na watawacha walionayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza nirudi katika aya. Bwana Fumu alipokuwa akizungumza hapa alisoma aya Mwenyezi Mungu, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aya hii inababaishwa sana na Waislamu wengi wanapotoshwa kwa kubabaishwa. Wama atakum rasulu fakhudhuhu, wengine wanaambiwa hilo Mtume hajafanya hilo. Ushahidi wama atakum rasulu fakhudhuhu, wama atakum rasulu sio maanake alilofanya Mtume. Ubabaishaji leo uwe mwisho. Wama atakum rasulu, aliyokuja nayo Mtume sio aliyoyafanya. Mtume hajafanya kila jambo lililoamrishwa katika dini, sio kila jambo kalifanya Mtume, la, hakuna. Kwa hivyo aliyokuja nayo Mtume na aliyokuja nayo inaanza Qur'ani yenyewe, na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayezusha, man ahadatha, atakayezusha fi amrina hadha, katika mambo yetu haya ya dini, kinyume na yaliyokuwemo ndani ya Qur'ani na hadithi na sunna za Mtume, atakayezusha kinyume nje ya hapo, sio ndani ya hapo, ma laisa min, kile kwa hakitokani na ndani mle ndani, kile kwa hakitokani ndani mle, basi hicho atarudishiwa mwenyewe, hatolipwa. Lakini kama kinatokana na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, hicho ni sahihi, hicho ni sahihi. Pahala popote, hakuna pahala palipokataza kusoma Qur'ani, hakuna pahala palipokataza kumsalia Mtume, hakuna pahala. Haya yote ni ya mambo yameamrishwa na Mtume na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hayo popote unapoyafanya umeyatoa ndani ya Qur'ani, umeyatoa ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengine wanakuwa myopic, unaona hapa zaidi ya kuwa mtu anakuwa haoni, na hiyo ni hatari. Kwa nini inakuwa tatizo? Ni kukosekana idhini. Sasa kwa ujumla, hoja zitatolewa hapa za kila kimoja katika mada hizi. Mimi nazungumza kwa ujumla, na kwa ujumla kuna maneno ya Mwenyezi Mungu ya ujumla ambayo yanafunika kila pahala, idhini aliyoitoa Mungu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amesema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi ili mtapata kufanikiwa, ili mpate kufanikiwa mtafuzu kwa kufanya mambo ya kheri. Kinyume cha kheri ni shari. Kwa hivyo kila kilichothibiti kama ni kheri kimeamrishwa na Mungu ndani ya aya hii. Kila kilichothibiti kama ni kheri, na mtu anayesema si kheri basi athibitishe kama kitu kile ni shari, ndipo kitakuwa ana haki ya kukikataza. Kila kheri imeamrishwa na Mungu. Amesema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khaira wa a'dhama ajra. Na kama cha kheri utakachokifanya utakikuta, utalipwa, huna wasiwasi. Wama yafalu min khairin falan yukfaruhu. Mungu ametumia neno falan, abadan, haitawezekana ufanye jambo la kheri na Mungu akakukanushe asikulipe. Inna Allaha sari'ul hisab. Anatizama Umefanya nini? Umemsalia Mtume. Ah, right, maksi zako. Alikuwa mwalimu wa skuli anajua, inatazama moja moja hapa, hili ndilo, hili silo, hili ndilo, hili silo, hili ndilo, hili silo. Sasa tuna blanket hapa, tuna blanket hii kwa ujumla, idhini ya Mwenyezi Mungu, ruhusa ya kufanya kila jambo litakalothibiti ni kheri. Atakayekuwa anasema hiyo sio kheri, basi atuambie kama ile ni shari. Mengine yatazungumzwa hapa. Aya kama hizi ziko nyingi sana. Waman tatawaa khairan fahuwa khairun la, atakayefanya mwenyewe kwa khiari yake jambo la kheri itakuwa ni kheri kwake. Sasa inakuwaje mtu anafanya jambo la kheri, wewe unathubutu kwenda kumkataza? Yaloruhusiwa kukataza ni yapi? Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Anza hapa, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wanazungumza wale wenye kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaja kufanya nini? Mwenyezi Mungu anatuambia kaja ya'muruhum bil ma'ruf, kuamrisha mambo mema. Kwa hivyo kila jema kabisa limeamrishwa na Mtume. Kwa ushahidi dalili wa aya hii inatosha kwamba kila jema ni jambo lililoridhiwa na Mwenyezi Mungu, ndio kazi yake Mtume aliyotumwa na Mungu kuja kufanya, kuamrisha hilo jema. Wayanhahum anil munkar, na kukataza lililokuwa baya. Kwa hivyo utakapokataza jambo lazima uhakikishe na ithibati kwamba hili ni baya Kiislamu, hili ni baya, ndipo ulikataze. Huna ruksa ya kukataza jambo bila ya kuwa una uhakika kama hilo ni baya. Kwa hivyo kusema tu sio halimu halijaamrishwa, kila zuri limeamrishwa, basi ndio kazi yake Mtume katumwa. Case is closed. Hii ni jumla, lakini tutakuja ndani humo tutazidi kufafanua zaidi insha Allah. Mungu atuweke hai na uzima. Wayuhillu lahum at-tayyib lahum at-tayyibat, na kila zuri limehalalishwa katika dini. Wayuharrimu alaihim al-khaba'ith, ni kazi yake Mtume aliyotumiwa hapa kuja kukataza yale mambo yaliyokuwa mabaya. Tumekuja na lisanu al-Arabi hapa kuthibitisha mtu atakayekuwa na wasiwasi anataka tafsiri hii na hii, makamusi yote ya Kiarabu tunayo hapa. Vitabu sio viko vipo, wala kuna wasiwasi. Kila neno litatafsiriwa lipewe haki yake. Kwa hivyo kheri ndio inayokuwa ruhusa ya kuamrisha, lakini unapotaka kukataza huwezi, huna ruhusa ya kukataza ila ulinalokataza limethibiti kama ni shari. Sina haja ya kuzungumza khitma. Hebu niulize, watu wanapovaa kanzu zao nzuri wakaenda msikitini, ukikaa msikitini unapata thawabu za nini? Za itikafu. Kama unalofanya thawabu za itikafu zinaingia. Haya, niambie wewe, kuna wakati gani ukaenda msikitini kwamba hutopata thawabu zile, kwamba yale yaliyosema Mungu na Mtume yale yote haya hupati? Kwa nini? Kwa sababu watu wamesoma maulidi au kwenda kusoma khitma kwamba hupati zile thawabu. Hebu tuambie kwa dalili gani? Tutataka zitoke hapa hizo dalili, na sisi tutatoa za kwetu. Allahu akbar, jalla jalal. Sawa sawa. Kwa hivyo unapokataza jambo, watu wamekwenda kwa heshima na adabu, wanakupatiana, wanapeana mikono, yote yameamrishwa na Mungu. Wanasoma Qur'ani yameamrishwa na Mungu, wanamsalia Mtume yameamrishwa na Mungu, wanasoma nini silsila nini sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeamrishwa na Mungu na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Na sije huko bwana, niache maana nitakutoa raha. Kuna yako yatakuja kuelezwa moja baada ya jingine, yafafanuliwe, yachanuliwe hapa. Kwa hivyo mimi nasema kwa ujumla tu basi tuelewe ndugu zangu, unapokataza jambo, ukikataza jambo ambalo ni la kheri, ujue una hasara. Kwanza, mtu ukimkataza jambo la kheri aliyekuwa anafanya, akiwacha jambo lile la kheri, kumbuka ndugu yangu, tahadhari, akiwacha kwa ajili yako, kwa sababu umemwamrisha, akakuamini na mwongoza katika dini, kesho mbele ya Mungu likienda likathibiti kwamba kakosa neema nyingi kwa kuacha kheri ile kwa sababu yako wewe, basi jiandae na hizo thawabu za kwenda kumlipa kule mbele ya Mungu. Sio utakuwa unazo. Muislamu aliyekuwa hana tahadhari, hamuogopi Mungu, anakataza jambo ambalo liko la kheri, huyo ana hatari. Mtu huyu ana hatari, huyo haunganishi Waislamu tukawa kitu kimoja. Leo Uislamu unapigwa vita sana na makafiri. Kabla tutawezaje kupambana na makafiri wakati humu ndani kabisa ni hasara kama hii? Watu wanajiingiza, wanajipa uongo kukataza mambo ya kheri, wakati Mungu kaamrisha mambo ya kheri. Wao wanathubutije kwa sababu wakakataza watu wasifanye kheri? Mtu Akataza usifunge sijui Rajabu, usifunge. Wewe hii ni kheri, si kheri kufunga. Nani aliyefundisha kufunga? Sio Mtume? Ndio. Ndio. Imefika hadi Mtume karudi nyumbani hamna kitu, hamna kitu, basi tunafunga leo. Hiyo ndio ungeweza ukasema hiyo ndo ya mwisho extreme. Kwamba kufunga kwenyewe kwa kuwa umekosa chakula ndio ufunge. Funga hiyo haikubaliwi. Lakini unapofunga mwenyewe una chakula chako la ukakiwacha, una vinywaji vyako ukaviwacha, una mke wako ukamsamehe, Allahu Akbar. Bila shaka hiyo itakuwa ni hali nzuri zaidi kuliko ile ya Mtume. Mtume pale katuonesha the bottom line. Cha chini ni kwamba hata kama umekosa kitu chakula, basi wewe unajua mimi leo sina chochote chakula, itafika mpaka usiku nitakuwa sijapata riziki, sina kula, basi naamua kufunga. Unapata thawabu kwa sababu umetia nia kufunga, ile hali ya kwa chakula huna. Je, unapokuwa unacho chakula? Mtume amesema, anamkariri Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu li ajli asiyamu li wa ana ajzibi. Tazama anavyotukuza saumu Mtume sallallahu alaihi Mwenyezi Mungu katika hadithi qudsi kwamba funga ni yake Mungu na yeye ndiye mwenye kuilipa. Leo unamkataza mtu kufunga ati kwa sababu hii miradi hii Mtume hajafunga miradi. Kwani kwa hajafunga Mtume kakataza asifunge miradi? Kama hajakataza haya, unakataza vipi? Nani alikupa uwezo kukataza jambo asilolikataza Mtume? Kwani hakujua Mtume kama kuna siku ile miradi? Hakujua Mtume kutakuja watu watafunga siku ile? Unadhani kuna jambo lililofichika kwa Mtume hapo halijui? Kwa nini unakuwa mjinga Muislamu? Umefahamiana jamani? Huna ruhusa ya kukataza jambo asilokataza Mtume. Tunahitaji tuwe na wacha Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Mwisho naomba kuwaomba ndugu zangu, wanafanya jambo la ukosefu mkubwa sana wa adabu. Ukosefu wa adabu ni kumtaja sahaba wa Mtume.
Salamu alaykum, salamu alaykum. Sawa. Tunaomba hizi lugha hizi za ujinga, kutokuwa adabu, lugha tumezikataza mwanzo. Tutumie lugha nyingine. Usiseme kama wanatoa adabu ujinga, na sisi pia hatupendelea kama mashehe huko eti watu wa adabu wajinga, itakuwa si vizuri sasa.
Haya, tuite vipi kwa mtu kafanya jambo la utovu wa adabu? Tuliita vipi sasa? Kwa sababu ukisema mtu kama sahaba wa Mtume Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na utukufu wake wa Sayyidina Umar, ukamtaja Umari, ikasema Umari, wewe rafiki yako huyu unamwita shekhe fulani, wewe amiri fulani, huyu unamwita Umari, imeitwa hapa hapa leo. Jamani, utaratibu huu sisi tumefundishwa adabu, watu wasuluki katika dini, katika watu wa kuwatukuza Mungu amewatukuza. Tena mtu kasoma aya hapa, aya imesoma as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, watu watukufu mno wa mbele katika mbele ya Mwenyezi Mungu. Unawezaje kumkata jino kama Umari wakati baba yako humkati jino, umwite Ali au Hamisi? Unamwita baba yako Ali, njoo hapa, unamwita. Kwa nini tunakosa watu na tunafika namna hii? Kwa hivyo hili mtazame mwenyekiti, kwa sababu sijui namna nyingine ya kuliita hilo. Hilo nitakuachia wewe, utaliita jina lake. Hilo nitakuachia wewe, mtalita jina lake. Imesema hapa kibali kwa Umari. Nikasema Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Tunakuwa tunafika ukikosa adabu namna hii, lakini haya ndio yanayopita. Sababu ya nini? Tatizo la haya yote ni kwa sababu hatuna idhini ya kufanya dawa. Ukosefu wa idhini ya kufanya dawa, hatujakuwa na adabu, tukakaa chini ya mashehe, mkawa kuna mtu ukikosea atakurudi, una baba wa kidini, na ukiwa huna shekhe maana yake huna baba wa kidini. Hilo neno mtu anakuwa hana baba kama kiwiliwili, tunajua tunalitumia vipi. Namsikiliza mwenyekiti wangu na kadhalika, neno hilo linatumika, anakuwa hana baba wa kidini, hana shekhe, neno ndio hilo hilo mtalitumia nyinyi wenyewe. Kwa hivyo kama wana baba wa kishoa na mashehe zao wanarudi, haya wanakuja kuyasema hapa yanarudi mpaka kwa Mtume. Kwanza watu wajinasibu, hivyo nilivyojinasibu mimi ndipo sote muridi Tarikatul Qadiria ndio tumepata idhini. Asili yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyekiti, naomba na mimi niachie tu hapo hizo dakika iliyobaki, nadhani hayo yanatosha. Inshallah yawe yamefahamika. Mwenyezi Mungu atusaidie. Haya tuliojia hapa kuwaokoa wenzetu na jahannama, Mwenyezi Mungu ajalie yasibu, wawache kutukana watu, wawache kuwasema vibaya watu, wanapokaa misikitini wazungumze ibada basi, waamrisha watu mema na wakataze watu lililokuwa limethibiti kama vibaya. Tena wataweza kulijengea hoja kwamba hili ni baya kwa sababu limekatazwa pahala fulani na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote lililoamrishwa haliwezi kuwa baya.
Fanya jambo baya na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wallahu wa rasulu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafasi zitakuwepo inshallah, pengine nitarudi tena kuja